Wa chuma na kama ukuta wa shaba nyeusi, dhidi ya nchi yote, dhidi ya wafalme wa Yuda, dhidi ya wakuu wake, dhidi ya makuhani wake na wakuu wa watu wake wote. Watapigana nawe, lakini hawatashinda, kwa sababu mimi niko pamoja nawe kukuokoa. Mimi Mwenyezi Mungu nimeyasema. Ombi langu asubuhi hii ya leo, e Bwana, ni kwamba maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu yakubalike mbele yako, e Mwenyezi Mungu, mwamba wangu na mkombozi wangu. Nena nasi asubuhi hii ya leo, nena na ndugu huyu, nena na dada huyu, kuna mama huyu mmoja au baba au hata kijana aliyekuja hapa siku hii ya leo na aliamka asubuhi hii ya leo akiwa na kiu ya kusikia kutoka kwako, e Bwana. Na ndiposa tumekuja miguuni pako kusoma na kuelimishwa na kufaidika na neno lako. Haya tunaomba kwa Yesu Kristo ambaye pia ni Mwokozi wetu.
Amen.
Tunaweza kuketi. Na pia ningependa kushukuru archdeacon wetu kwa kunipa nafasi hii ya kuja kuongea au kusoma pamoja nanyi siku hii ya leo. Na pia naomba Mungu aweze kunitumia kama chombo tunapoleta ama tunaposoma kutoka katika neno lake siku hii ya leo. Kwa jina ni kama vile mlivyosikia, naitwa Brian Were, nimeokoka. Nashukuru Mwenyezi Mungu pia kwa uhai na kwa nguvu na kwa nafasi hii njema ya kuja kusimama hapa mbele ya Kanuku. Mafunzo huwa tumezoea kusoma au nikisimama huwa nasema scripture, nitakuwa nachanganya. Huwa tunasema scripture kisha baadaye tunaenda kwa mafunzo mwisho, lakini kwa sasa hivi nitaenda moja kwa moja, nitakuwa nachanganya scripture pamoja na mafunzo ambayo tunapata. Na leo hii ningependa tuangalie kitabu ya Yeremia ambayo ilisomewa kwetu, Yeremia wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza hadi wa mwisho, na tutajifundisha tu kidogo. Yafuatayo ni maneno ya Yeremia mwana wa Hilkia, mmoja wa makuhani wa mji huo katika nchi ya Benjamini. Neno la Mwenyezi Mungu lilimjia Yeremia mnamo mwaka wa 13 wa utawala wa Yosia mwana wa Amoni, ambaye alikuwa ni mfalme wa Yuda. Lilimjia tena wakati Yehoyakimu mwana wa Yosia alipokuwa mfalme wa Yuda. Yeremia aliendelea kupata neno ya Mwenyezi Mungu hadi mwishoni mwa mwaka wa 11 wa utawala wa Sedekia mwana wa Yosia, ambaye pia alikuwa ni mfalme wa Yuda. Na mnamo mwezi wa 5 mwaka huo, watu wa Yerusalemu walipelekwa uhamishoni, exile. Ndipo tunaona Yeremia anaitwa kuwa nabii. Mwenyezi Mungu aliniambia, mstari wa 4, neno lake, na kabla hujachukuliwa mimba mimi nilikujua, kabla hujazaliwa, na mimi nimekuweka wakfu, niliyekuteua uwe nabii wa mataifa. Leo ningependa tuangazie au tu reflect upon maneno matatu au manne. Title ya funzo leo ni kuitwa, kuzaliwa, kuzaliwa, kukua na kuishi kwa kazi maalum. That we have been called and we were born for a special assignment. Na tumeletwa hapa Kanuku for a special assignment. Kuna kazi maalum ambayo Mwenyezi Mungu pia angependa tufanye. Tumewekwa mahali hapa katika na area hii kwa sababu ya kazi maalum. Umekuja hapa wewe kibinafsi kwa sababu kuna kazi maalum Mwenyezi Mungu angependa upate kufanya. Katika kitabu ya Yeremia 29 tunakumbushwa kuwa anajua mipango ambayo ako nayo kutuhusu sisi, mipango ya kila mmoja wetu ambaye ako hapa. Wakati huu Mungu alikuwa anahutubia wana wa Israeli na pia sisi anatuhutubia siku hii ya leo, na anatukumbusha ama anatueleza kuhusu mipango haya ambayo ako nayo Kufanya nini? Kuendelea, tusije tukaachwa nyuma. Lakini ni kama utajiungana na nini? Na mpango huo ambayo tutaona ni mpango yapi. Kila mmoja wetu alizaliwa kwa sababu ya jambo fulani au nafasi hii ambayo tulipewa kuwa mahali fulani, kuna sababu ya wewe kukuwa mahali hapo. Na katika uchumi wa huyu Mungu ambaye tunamuomba au tunamwabudu, anasema kuna nafasi ya kila mmoja wetu katika uchumi wake. There's space and there's an opportunity for each one of us katika economy ya huyu Mkristo, Yesu Kristo ambaye tunamwabudu. Katika kitabu ya Isaya 43 tunakumbushwa, Isaiah 43, Mungu aahidi kuwa atatuokoa sisi watu wake. Na anasema Mwenyezi Mungu aliyewaumba enyi watu wa Yakobo, yeye aliyewafanya enyi wana wa Israeli, asema msiogope, do not be afraid, relax. Haijalishi ni nini ambayo itakuja, usije ukaogopa, maana mimi nimewakomboa, nimewaita kwa jina, nanyi nimesema nyinyi ni watu wangu. God is saying that he is aware of all the situations. Anajua situation, kila jambo ambayo tutapitia katika maisha yetu, ambayo inaweza kuja katika maisha yetu au katika safari hii ambayo tuko nayo. Na neno hili moja ambayo nataka kutuambia kuhusu kuzaliwa, kuitwa na kuja kufanya kazi ambayo ametuitia, iwe ni mwana kinanda, iwe ni lay leader, iwe ni mwana wa praise and worship, haijalishi iwe ni nani. Anasema mkipitia katika mafuriko, mimi nitakuwa na nani? Pamoja nanyi. Mkipita katika mito, haitawashinda nguvu. Mkitembea katika moto, when you pass through fire, haitawaguza, haitawaunguza. Mwali wa moto hautawaunguza, meaning that it shall come a time in our lives. Unapoitwa kuja kufanya kazi ya Bwana, unapoitwa katika huduma ya Bwana, hasemi kama itafanyika, anasema wakati itafanyika. It is not when, but it's not if, but it is when it will happen. Anasema atakuwa na sisi katika kila jambo. Maana unapoitwa kufanya kazi maalum ambayo tumeitwa kufanya, when you have been called for a special purpose, majaribio yatakupata na opposition pia itakuja. Manake anasema hapo, anajua tayari mambo haya yatakuja, hivyo anatukumbusha unapopitia hayo nitakuwa na wewe, najua mimi ndio nimekuita. Please note, anasema when and not if. Kwa hivyo anapowaeleza hapo, anasema kuwa hiyo ni ahadi amewapatia ya kuwa hatawaacha, na anawaambia pia unapojitoa au unapojitosa katika huduma au utumike na huyu Mungu, utapata nini? Opposition. Ni kawaida opposition hupatikana, na pia utapata majaribio na kuna mambo mengi ambayo yatakukumba. Kwa hivyo ina maana ya kwamba katika huduma tutakumbana na changamoto. Umeitwa kwa huduma fulani, jua kutakuwa na changamoto. Ina maana kuwa katika huduma kuna majaribio, tutakumbana na majaribio kadha wa kadha. Anatukumbusha atakuwa na sisi. We will experience difficulty and opposition in the exercise of ministry to which that we have been called to. Kumbuka leo tunatafakari kuhusu kuitwa, kuzaliwa na kukua, being brought up ama kuishi ama growing ama grooving katika kazi maalum ambayo tumeitiwa. Na ametukumbusha kuwa alikuridhia, he approved you even before you were born. Anatukumbusha pia alikutenga, he set us apart for this special purpose that he has called us to. Anatukumbusha pia leo atakuweka ama tayari alikuweka wakfu, he had already ordained you and commissioned you. Na anatukumbusha kuwa atakuagiza uendelee na kazi ambayo amekupa. He has commissioned you to go forth. Hakuna jambo lolote maishani ambayo inafanyika kwa hivyo tu by accident. Mungu anamwambia Yeremia ya kuwa alimjua yeye hata kabla hajazaliwa, na anakujua pia wewe ambaye umekaa hapa Kanuku, na angependa kukukumbusha siku hii ya leo, kazi ambayo uliitiwa ufanye, je, unaifanya? Kazi ambayo alikutenga upate kufanya, je, unaifanya? Tukiendelea katika mstari wa 6, Yeremia alisema nini? Yeremia anasema, nami nikajibu, Bwana Mwenyezi Mungu, mimi sijui kusema, kwa kuwa bado ningali kijana. I do not know how to speak for I am still too young. Je, umeketi hapo unajiangalia na unasema kama tu Yeremia, kwa masaa bado mbali, bado nina nafasi, bado mbali, bado mimi kijana. Ushawahi kutana na wale watu ambayo unawatuma mahali kuleta kiti, alafu labda amepata kumefunga mlango huu, badala azunguke apate mlango hii ama hii ingine, anarudi anasema nini? Kumefungwa. Ushawahi kutana na wale watu ambayo unakaa nao katika mkutano labda PCC, na mnaanza kusema tungependa tujenge sasa madirisha tumemaliza, tungependa sasa tuweke ceiling. Mara moja wamesema haiwezekani, hiyo tumejaribu, hiyo ni ngumu sana, hiyo haitawezekana hapa. Umewahi kutana na watu ambao mnajaribu kujenga vitu lakini wanawarudisha nyuma, wanasema hii tumejaribu, nimekuwa katika kanisa hii kwa muda sana na ningependa kuambia ushuhuda ambao niko nao, hii haitawezekana. Sisi kama Wakristo tunahangaika sana maishani. Kila mmoja wetu ameitwa, lakini tunahangaika sana sababu tunajenga utu au personality ulio na vikwazo. We struggle in life because we have built personalities with restrictions. Tunajikwaza sisi wenyewe na tunajifungia sisi wenyewe katika kazi ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu tupate kuifanya. Nikiwa mdogo kuna wimbo nilikuwa nasikia jirani yangu kila saa alikuwa anapenda kuimba, mahangaiko na mahangaiko. Sijui ni nini unahangaika nayo maishani. Na Mwenyezi Mungu amekuita wewe ndugu yangu, wewe dada yangu, uje ufanye nini? Kazi yake. Come and work for him. Basi tunakumbushwa hapo Yeremia bado hiyo hiyo moja mstari wa 6, nami nikajibu, Bwana Mwenyezi Mungu, mimi sijui la kusema. I am too young, I don't know how to speak. Katika safari yetu ya kama Wakristo, kuitwa kwetu for the special purpose, kuzaliwa kwetu, kukua kwetu na kuishi kwetu ili tufanye kazi maalum, for that special assignment. Tunazo vitu kadha wa kadha sisi hupitia. Tuna vita kadha wa kadha ambayo tunapitia kama Wakristo, na nimezi summarize kama vita aina tatu. Three battles that we face or we pass through as human beings, wakati ambapo tunajitosa tupate kutumika ama Mungu atutumie katika huduma zake. Ya kwanza ni mafikira, our thoughts. Vita ambayo tutapigana nazo ama zitatukumba ni vita vya fikra zetu. Our very own restrictions will come from our thoughts. Katika Zaburi 19 mstari wa 14, Psalms 19:14, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kufanya nini? Yakubalike mbele yako, e Mwenyezi Mungu, mwamba wangu, mkombozi wangu. Hii ni moja dhambi ambayo imetukumba sisi kama Wakristo. Tunaketi mara mingi na tunafikiri au tunarudisha nyuma na fikra zetu, fikra ambazo zinaenda kombo na yale ambayo Mwenyezi Mungu angependa tuwe nazo. Tunaketi na tunaua wenzetu katika mafikira zetu. Hivi sasa tunaelekea katika uchaguzi kama nchi yetu ya Kenya. Kuna fikra ambazo tumefikiria ambazo zingine huwezi sema zimetoka kwa Mkristo mwenzetu. Tunaweza kuwa tunapigana na fikra zetu sisi wenyewe. You battle with your own thoughts against yourself. Unajiangalia na unajiona ukiwa haushindi ama hauwezi. Unajiangalia na una look down upon yourself. Unajiangalia na unapata kile tunaita low self esteem. Unajiangalia na unasema hata unataka kujiua. Inaku restrict ama inafanya usije ukafanya kazi ambayo uliitiwa na Mwenyezi Mungu kufanya. Tunakata tamaa mapema sana. Bado katika mafikira, kuna yale mafikira ambayo sisi tunafikiri kuhusu wengine. Ya kwanza ni sisi wenyewe ambayo tunafikiria. Ya pili ni mafikira ambayo sisi tunafikiria kuhusu wengine. Tunaona wengine tunaanza kuwa na wivu. Tunaona wengine na tunaanza kuwa na tamaa. Tunaona wengine na tunaanza kuwatukana katika mafikira zetu. Na ya tatu, bado katika mafikira, Ni mafikira ambayo wenzetu wanafikiri kutuhusu sisi. Tunapata kuyajua kisha tunakata tamaa au tunalemewa na mafikira hayo. Basi siku hii ya leo tunaambiwa tusiogope, tusifadhaike, tuangalie nini? Huyu Yesu ambaye alituita kwa kazi hii tupate kuifanya. The second battle that we battle with sisi kama Wakristo, ya kwanza ni mafikira, ya pili ni maneno. Katika maneno tunaambiwa kwa maneno they are powerful. Words are powerful. Maneno ambayo yalisema kutuhusu sisi au maneno ambayo sisi tulisema kuhusu wengine au maneno ambayo yalisema kwetu sisi na wazazi wetu au na mtu yeyote ile. Yaweza kuwa ni maneno hayo ndio yamekukumba, yamekufunga na yamekuweka urudi nyuma. Mungu anatuambia siku hii ya leo amekuja kuyabadilisha yote. Tusije tukafanya nini? Tukakwama mahali hapo moja tu kwa sababu ya yale maneno ambayo tulikuwa tunaambiwa hapo kitambo. Ya tatu, kati ya zile vita ambazo sisi hupigana nayo ni matendo au deeds. So we have our thoughts and then we have our words and then we have deeds au matendo. Nguvu ya utamilivu wako utategemea msingi ambao umeweka katika maisha yako. Nguvu ambayo itafanya usimame wima wewe kama Mkristo itategemea msingi au foundation ambayo wewe mwenyewe ulikuwa umeweka. Kama hii ingekuwa darasa ningerudia tena, nguvu na utamilivu wako utategemea nini? Msingi ulioweka katika maisha yako. Unapoitwa sasa hivi na unapoanza safari ya kuserve Mwenyezi Mungu ambaye amekuita, msingi wako ni wa aina gani? Msingi au foundation huwa ni sehemu ya chini kabisa katika jengo lolote. Mara mingi huwa hatuoni msingi hiyo kama hauko hapo jengo hilo likifanya nini, likitengenezwa. Na ya pili, msingi au sehemu hiyo foundation ni sehemu ya kwanza kabisa. Kwa hivyo kwanza sehemu msingi ni ya nini? Ni ya chini kabisa, ni mwanzo, huko mwanzo. Pili ni sehemu ya kwanza ambayo tunafanya kabla ya ujenzi, na ya tatu ni sehemu ambayo ilibeba mizigo au uzani wote wa jengo hilo. So the foundation is the very first step. Sijui msingi wako uko wapi wewe kama Mkristo? Msingi wako umeiweka wapi? Umesimama wapi kama Mkristo? Na ulianza vipi? Mara mingi mimi hupenda kusema jinsi ulivyoanza safari hii haijalishi sana, kile kitajalisha ni jinsi utakavyomaliza safari hii. Kwa hivyo kama ulianza vibaya wewe kama Mkristo, tunaitwa siku hii ya leo tuje na tutubu na tuweze kufanya nini? Turekebishe. Maanake the way we began the journey is not as important as the way we will finish it. Nafasi hii umepewa siku hii ya leo tupate kubadili. Hiyo ni ngumu, hivyo ni ngumu tuone msingi, lakini tutaona kile ambacho kimetokea kutoka kwa msingi hiyo. Foundations can also be described as the underlying basis, the principles. Principles zako ni za aina gani? Umeitwa kwa kazi maalum wewe kama Mkristo. Kwa hivyo tupate kuwa na msingi ambayo itatufanya tuwe na nini? Tuwe na nini? Tupate kushikilia msingi huu wetu upate kuwa katika Kristo na neno lake. Unaporushwa rushwa na dunia hii, kama vile tunavyosema kwa hiyo wimbo, unaporushwa rushwa na nini? Na dunia hii ama na mambo ya dunia hii, msingi wako uko wapi? Kwa hivyo msingi au foundation huwa ni la kwanza, na ya pili nashikilia. Umejishikilia wapi wewe kama Mkristo siku hii ya leo? Tunaangazia kuitwa, kuzaliwa, kukua na kuishi kulingana na kazi maalum ambayo tumeitiwa. Yeremia anaendelea kusema, tukiangalia mstari wa 7, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia, na pia anatueleza sisi sote ambayo tumeketi hapa, usije ukasema kwamba wewe ni kijana bado. Don't say that you are too young to serve the Lord. Usije ukaketi tu hapo umejificha, jitokeze. Utakwenda kwa watu wote nitakaokutuma kwao, na wote na yote nitakayoamuru utayasema, says the Lord. Yeremia wakati kama huu alikuwa ni mdogo sana, alikuwa chini ya miaka 20 wakati alipokuwa anaitwa, na Mungu akamweleza kuwa Utaenda na utafanya kazi haya yote, na yale ambayo nitakwambia utayafanya. Wakati huo the Levites walikuwa wanaanza kazi mara mingi wakiwa na miaka 30. Sasa yeye alipokuwa anajiangalia alikuwa anasema mimi nitaweza kweli? Wewe usiogope. Mstari wa 8. Usiogope watu hao, kwa maana mimi niko pamoja na wewe, nitakulinda kila siku ya maisha yako. Yesu anatueleza mambo hayo hayo kila siku tunapotembea, atatuongoza na atatulinda. Unapokuwa mgeni katika mji wa Nairobi, mara mingi unaambiwa ukipotea tafuta nini mahali ambapo ulianzia. So unatafuta kitu kama Ambassador, ama unatafuta kama KICC ama Hilton, sivyo? Kwa hivyo sisi pia tunapojipata katika safari hii ya kazi maalum na umejipata umepotea, hebu najiangalie nyuma na uone ni wapi ambapo ulipoteza nini bearing. Ulipotelea ukiwa wapi? Yeremia anasema mimi siwezi kuongea, mimi ni mdogo tu, lakini anakumbushwa utaweza. Tuangalie mtu mwingine katika kitabu ya Judges ama Waamuzi wa sita, Waamuzi mlango wa 6, Judges 6:12. Tunaona shida kama hiyo hiyo na jamaa mmoja ambaye anaitwa Gideon. Gideon he limits himself. Anasema yeye hawezi kufanya nini? Kwenda kuonana na hao adui. Gideon anasema yeye haoni ni kama anaweza kuweza na vita hiyo. Gideon akamjibu, mstari wa 15, Judges 6:15, tafadhali Bwana, nitawezaje kuikomboa Israeli? Wewe pia unajiuliza labda nitawezaje kukomboa ama kufanya kazi hii ambayo umeniita nifanye. Ukoo wangu ndio dhaifu zaidi katika kabila ya Manase, na mimi mwenyewe ni mdogo kabisa katika jamaa yetu. He is told that he is a mighty man of valor. Wacha kujiangalia wewe umetoka katika kabila ya chini zaidi au ndogo zaidi. Wacha kujiangalia ni kama wewe ni mdogo zaidi. Usije ukawa kikwazo wewe mwenyewe kwa kazi ambayo Mungu amekuita ufanye. Katika kujificha kwako wewe, ndugu yangu, dada yangu, ambao umeketi hapa na umeitwa kuja kufanya kazi maalum, katika kujificha kwako na katika kujificha kwa Gideon pia, alija kupatikana kuwa anaweza kazi hiyo. Asubuhi hii ya leo unaitwa ujitokeze. Kama ni kuwa kiongozi, jitokeze. Kama ni kuwa mwana wa kuimba, jitokeze. Kama ni kuwa mwana wa kwaya, ujitokeze. Kama ni kuwa mtu wa kusaidia kupanguza kanisa, jitokeze. Kama ni mtu wa kuchanga, manake una fedha, jitokeze utoe. Kama ni mtu wa kusaidia katika jambo lolote lile, jipate kujitokeza kufanya kazi maalum ambayo umeitiwa na huyu Bwana uje ukafanya. Ukiangalia katika mstari wa 9 wa Yeremia bado mahali tunaangalia, kisha Mwenyezi Mungu akanyoosha mkono wake akagusa kinywa changu na akaniambia, tazama, nimeyatia maneno yangu kinywani mwako. Na 10, leo nimekupa mamlaka. Na pia sisi tumepewa mamlaka hiyo hiyo juu ya mataifa na falme. Uwe na mamlaka ya kung'oa, hiyo ni kwanza. Uwe na mamlaka ya kung'oa, na ya pili, uwe na mamlaka ya kufanya nini? Ya kubomoa. Na ya tatu, uwe na mamlaka ya kuharibu. Na ya nne, uwe na mamlaka ya kuangamiza. Mamlaka ya kujenga na ya kupanda. Jeremiah's ministry had a double nature. Ilikuwa na maneno ya ku-uproot, ya ku-tear down, destroy, overthrow, kung'oa, kubomoa, kuharibu na kupindua. Kwa hivyo tunapoitwa katika huduma hii, tujikumbushe mambo yapi tumeitiwa. Manake nchi ambayo tunaishi sio nchi ambayo iko mzuri, maneno ambayo tumezingirwa nayo, kazi maalum umepewa kama KANUKU. Kung'oa yale ambayo ni mabaya katika area hii, kubomoa yale ambayo hahusishani na maneno ya Mungu, kuharibu mambo yote ambayo yatakuja kuharibu pia mambo ya Mungu, kuyaharibu kabla ya tuharibu sisi, na kupindua maneno yote ambayo yanaenda kinyume na nini? Neno lake huyu Mungu. Kisha baadaye tumeitwa kujenga na kupanda, to plant a seed and to sow in the lives and the hearts of the people around us. Ningependa kumalizia na kuuliza au na kusema, hatima yetu zimezuiwa Mtazamo yetu. Our destinies have been hindered by our own perceptions. Kwa hivyo wewe unajiona ukiwa wapi kama Kanuku? Unajiona kanisa ikiendelea ama unajiona ikiwa hapa tu? Unaona tukiweka kanisa ya mawe baadaye ama tukiweka tu mabati siku zote? Maisha yako pia wewe kibinafsi kama Mkristo, unajiona ukiwa wapi? Kama Mwenyezi Mungu amekujenga, amekupeleka mahali mbali au umebaki hapo hapo tu? Umejiangalia vipi kulingana na nini changamoto ambayo umepata asubuhi hii ya leo? Gideon alipokuwa anaitwa aliambiwa simama uwe wima kwa sababu wewe ni shujaa, tayari umeshinda. Mungu anatueleza pia sisi akituangalia tayari tumeshinda katika jambo lolote lile ambayo kuna iko mbele yetu. Kibinafsi, kama familia, kama kanisa, haijalishi ni kama nani. Kumbuka alikuridhia, alikutenga, alikuweka wakfu, akakuagiza uendelee na kazi hiyo. God knew you, he commissioned you, he blessed you and he has assigned you to a special purpose. Kwa hivyo kila siku ya maisha yetu hadi tutakapokuwa mwisho, tumefika mwisho na tumeitwa, wakati wetu ukifika kupumzika, twende kwake na tuachane na dunia hii. Tutapatikana tukiwa tunafanya kazi yake maalum au la. Kama vile jinsi wimbo hiyo inavyosema, akiniita nitafanya nini? Nitaitika na nitakuwa nafanya nini? Kazi yake Bwana. Akiniita nitaitika.